Na tuhamie katika eneo la Afrika Mashariki ambapo baadhi ya wabunge nchini Tanzania wameikosoa vikali kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es SalaamPaul Makonda aliyowatishia kuwakamata na kuwapa mashtaka ya uzurulaji iwapo hawataondoka katika mji huo na kwenda Dodoma kuhudhuria vikao vya bunge. Mkuu huyo wa mkoa ametoa muda wa saa 24 kwa wabunge wote walioko katika jiji hilo kuondoka, vinginevyo atawatia mbaroni. George Njogopa na taarifa kamili.
Kauli yake hiyo, mbali ya kuzua gumzo kubwa, pia imekuwa ikijadiliwa kwa kulinganisha na kauli zake zinazofanana na hizo alizowahi kutoa siku za nyuma, ambazo nyingine ziliitia serikali katika mvutano na baadhi ya madola magharibi. Makonda, ambaye amepiga marufuku kuingia Marekani na serikali ya nchi hiyo, amesema katika kipindi hiki cha janga la korona anataka kuona wabunge wote wanashiriki vikao vya bunge mjini Dodoma, na kama ataonekana mbunge yoyote ndani ya mkoa wake bila ruhusa ya spika wa bunge, basi atamshughulikia.
Wabunge wengi wametoka kwenye shughuli yao muhimu na kuja kuwa wazururaji Dar es Salaam, na tena wengine wakiwa sio wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Narudia tena, masaa 24 baada ya hapo tusilaumiane, tutakukamata kama tunavyokamata machangudoa wanaozurura usiku.
Wabunge wanasema kiongozi huyo wa mkoa amevuka mipaka kwa kutoa maagizo dhidi ya wabunge ambao hana mamlaka nao. Mmoja wa wabunge hao, Peter Msigwa, ambaye ni mbunge wa Chadema Iringa mjini, amesema kauli ya mkuu huyo wa mkoa inakwenda kinyume na katiba ya nchi inayotoa ruhusa kwa kila raia kuwepo sehemu yote bila kuvunja sheria.
Na kauli ya watu wote wenye akili, busara na hekima wanatakiwa waipuze na wampuze. Kwanza katika chain of command, mkuu wa mkoa si kiongozi wa mbunge na wala hana mamlaka yote juu ya mbunge, ni kumpuza tu. Na mimi nimesema niko Dar es Salaam, akitaka aje nikamate, niko maeneo ya Kawe ndio huwa nafikia. Kwa hiyo sitaki kututisha tisha hapa. Na kimsingi binafsi nimekereka sana na kauli yake.
Baadhi ya wabunge wametumia akaunti zao za Twitter kutoa msimamo wao juu ya kauli hiyo, akiwemo mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe aliyosema kwamba anaendelea kubaki Dar es Salaam na kuonya hakuna mtu yeyote anayeweza kumkamata. Ametaka kupuuzwa kwa kauli hiyo ya mkuu wa mkoa. Mara kadhaa mkuu huyo wa mkoa amekuwa akitoa kauli zinazozua mivutano, ikiwemo kauli yake moja ya kutaka kuendesha msako dhidi ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kauli ambayo baadaye ilifutiliwa mbali na serikali kuu iliyosema kwamba huo sio msimamo wa Tanzania. Kando na hayo, kampeni zake nyingi anazotangaza ikiwemo kuendesha operesheni dhidi ya watumiaji shisha, wanaume wanaotelekeza wake au wachumba, msako wa nyumba kwa nyumba kuwabaini wahalifu na nyinginezo nyingi zimekuwa zikipotea kimya kimya bila mrejesho wowote. Spika wa bunge hajazungumza lolote kuhusu kauli hiyo ya mkuu wa mkoa, lakini amekiambia kituo kimoja cha televisheni kwamba wabunge walisusia vikao kwa hofu ya virusi vya korona, wamefanya hivyo kwa utashi wao wenyewe na bunge hilo litaendelea na vikao vyake hata kama hawatarejea bungeni. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Naam, kama ulivyosikia hapo katika ripoti hiyo ya Njogopa, mkuu wa mkoa wa Dar es salaamPaul Makonda katoa masaa 24 kwa wabunge wote ambao wapo katika jiji hilo kiholela warudi bungeni Dodoma. Kinyume na amri hiyo atawatia mbaroni. Je, anayo nguvu hiyo kisheria? Swali hilo linajibiwa na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Dr. Rugemeleza Nshala.
Hakuna sheria ambayo inampatia mkuu wa mkoa yeyote katika nchi yetu mamlaka ya kumshika au kumweka ndani mbunge yeyote yule. Lakini kwa kuwa mtu amesema kwamba ahudhurii bunge, anapinga kitu fulani, hiyo ni haki kabisa mojawapo ya kikatiba ambayo inaruhusiwa na wabunge kuweza kuonyesha kutokubaliana na kitu au kutaka kitu fulani kiweze kutekelezwa. Ni utamaduni mabunge yote duniani kwa watu hata kutoka nje ya bunge kwa kupinga kitu fulani, na hiyo haki imelindwa na inalindwa katika nchi yetu. Kama mbunge asipohudhuria bunge ni kwamba ananyimwa moja kwa moja posho zake, sababu bungeni pale una siku unayohudhuria ndio ambayo unalipwa posho yako. Kama uhudhurii siku hiyo, basi unakuwa hujapati. Kwa hiyo adhabu ya moja kwa moja kwamba ambayo unaipata ambayo ipo kisheria, nadhani kwa kanuni za bunge ni kwamba wewe ulipwi posho yako ya siku hiyo. Kwa hiyo usipoingia bungeni, ile posho yako ya mahudhurio ya siku ile unakuwa ulipwi.
Ametumia neno kali kidogo ambalo naweza kusema atawakamata kama wale wanaofanya biashara ya ngono, ukahaba. Si kwamba kuna mahala ambapo kutakuwa na jinai hapo.
Ni kosa gani ambalo amelitenda kusema kwamba mimi sihudhurii bunge? Akisema sihudhurii bunge ni kwamba tayari ameshajipatia adhabu, na kikanuni kwamba mtu anapoteza sifa ya kuwa mbunge kwa kutohudhuria vikao vitatu mfululizo vya bunge. Ni kama ambavyo alifanyiwa na mbunge Nassari wa Arumeru, kwa hiyo hakuhudhuria vikao vitatu mfululizo. Kwa hiyo spika anaweza kusema kwamba huyo sasa amepoteza sifa ya kuwa mbunge. Akishahudhuria bunge mara moja, hata kwa siku moja tu katika miezi 3, hata kama bunge likaa miezi 3, Maana yake tayari ameshahudhuria lile bunge, huwezi kusema kwamba hajahudhuria hilo bunge. Na hakuna kifungu chochote cha sheria katika nchi yetu ambacho kinasema kwamba mbunge asipohudhuria bunge ametenda kosa la jinai au amekuwa mzururaji. Kwa hiyo of course ni mambo ya kisiasa, wakati mwingine yanaenda kisiasa, na haijawahi kusikika hata mara moja kwamba kuna mbunge anafurumushwa. Kwa hiyo ni vyema tu kwamba tuwashauri tu kwamba watu wana haki wana uhuru wa kutembea, uhuru wa kukaa mahali popote pale. Nchi yetu tofauti na nchi nyinginezo, tunakaa katika maeneo yetu, eneo lote nchini, isipokuwa kama pengine ni mbuga za wanyama au maeneo ambayo yamekatazwa kwamba watu wasiwepo maeneo pengine ya jeshi, lakini kuwa mjini Dar es Salaam na watu na makazi yao hawezi kuwa mzururaji.
Dokta, kuna mgongano hapa kati ya serikali kwa upande mmoja na bunge kwa upande mwingine kama nguzo zinazosimamia dola.
Unaweza kusema kama tu ni mgongano wa kuzusha, haupo kisheria. Sheria iko wazi, mbunge asipohudhuria bunge anakosa posho yake, lakini mbunge asipohudhuria bunge kwa kupinga kitu fulani hawezi kuwa mzururaji.